Huenda bei ya mafuta kupanda angalau kwa shilingi 600 kwa lita, huku mswada wa mwaka 2024 uliopendekezwa na hazina ya fedha utapita. Haya ni kwa mjibu wa kampuni ya utengenezaji wa bidhaa hizi. Washikadau wa kutengeneza mafuta haya wanasema pendekezo hili litaathiri bidhaa nyingine kama vile mkate kupanda hadi shilingi 70. Vilevile sabuni iliyotengenezwa kwa mafuta ya mboga itapanda kutoka shilingi 180 hadi shilingi 270. Bidhaa zitakazoathiriwa kutokana na mafuta kupanda ni kama mandazi na chipsi. Wakazi wa Thika niliotangamana nao waiomba serikali kutopitisha mswada wa bajeti hiyo.
Naitwa watu wananijua Diamond huku kwa mtaani. Sasa mimi venye ningetaka kuongea kuhusu venye uchumi haitupeleki poa juu vitu ametupandishia sana. Hata yani vitu zenye ni muhimu kwetu iwa sisi zote, pengine ni mahasara hata kwa kulala ni shida, alafu then watupiga ngumi ya tumbo, watusikilie huruma. Ningeambia mwenye uanga nasoma hiyo budget akuwe tu na roho ya watu ujue.
Juu mwananchi wa kawaida anateseka na tunaumia. Hata watu wakija huku tukiwa tunauza hata chipo hatupati makastoma juu tunapima kidogo ili tupate hiyo nini profit.
Inaweza panda mazi, na tuseme kama mafuta ya gari inaweza panda, vitu kaa hizo. Sasa naweza omba serikali at least hata kama tax itapanda na nyumba pia nasikia zitapanda. Unaona mwananchi wa kawaida kusema ukweli tutakuwa kwa hali ile hatutaweza hayo maisha.
Ruto aagiza kuwa ushuru utaongezeka na bidhaa zitakazoathirika ni kama mafuta yatapanda kwa asilimia 80. Wakaazi wa Thika wamewaomba serikali kutopandisha bidhaa hizi. Nikiripotia runinga ya TAS, nafahamika kama Edna Mangotha.